Kuni Smart limewekwa na Dr. Philemon Sengati, mkuu wa wilaya ya Magu. Asanteni sana jamani.
Ni kawaida kwa nchi ya Tanzania kuwashuhudia viongozi mbalimbali wakiweka mawe ya msingi, ambapo huashiria ujenzi wa miradi fulani au wakati mwingine huashiria uzinduzi wa miradi. Wawekezaji wengi wa ndani wameendelea kubuni miradi ya kimkakati yenye tija na mchango chanya kwa wananchi na serikali kwa ujumla, kama jinsi Icon Online TV inavyokupa wasaa wa kutazama uzinduzi huu wa kiwanda cha Kuni Smart kilichopo wilaya ya Magu, kata ya Kisesa, jijini Mwanza.
Sio tu taka hii ya migomba, tunaweza tumia taka zote za mimea zote, ikiwa mtu amepanda mahindi, mtama, chochote kile tunaweza tukatumia.
Chochote kile kinatumika.
Taka kavu.
Akizungumza katika uzinduzi huu, mgeni rasmi Dr. Philemon Sengati ambaye ni mkuu wa wilaya ya Magu amesema kuwepo kwa kiwanda hiki cha Kuni Smart kunakwenda kupunguza tatizo la taka kavu, kwani taka hizi ndizo zitakazotumika kama malighafi katika uzalishaji wa mkaa mbadala.
Unatumia taka linalozalishwa katika mazingira yetu haya haya, taka za aina zote kabisa, isipokuwa tu plastiki ndio haiwezi kutumika katika kutengeneza hii nishati ya kuni mbadala. Na kwa mantiki hiyo faida yake ni kubwa mno, kwamba inasaidia sasa upungufu mkubwa sana wa ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira, ambayo kimekuwa ni kilio cha jumuiya ya kimataifa, lakini kimekuwa ni kilio cha serikali inayopendwa sana, serikali iliyojipambanua kuwa serikali ya Watanzania, serikali zalendo ya Dr. John Pombe Magufuli, kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Mradi huu ulichelewa sana, lakini umekuja sasa. Sisi tuhakikishe kwamba tunaukumbatia na tutaendelea kuenzi na kusapoti kwa namna yoyote ile, kuhakikisha kwamba tuna ukampeni vizuri kwa wananchi wa Magu, wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania. Mimi nikupongeze sana mkurugenzi na timu yako yote kwa kuja na mradi huu wa kipekee sana. Huu mradi unaenda kututoa kimasomaso sisi kama wana Magu. Tumekwisha kujibainisha kwamba wilaya ya Magu tunataka kuwa wilaya mfano, na miradi kama hii inaendelea kutoa taswira ya nia yetu ya dhati kama viongozi wa Magu kuifanya hii wilaya iwe ya mfano.
Dr. Philemon amesema wimbi la ukataji wa miti kwa matumizi ya kuni katika wilaya ya Magu limekuwa tatizo kubwa sana, hali inayopelekea uharibifu wa mazingira pamoja na kusababisha uwepo wa mvua isiyotosheleza, ambapo athari imeanza kuonekana kwa macho, kwani mavuno yamekuwa duni na kwa sasa wananchi wamekuwa wakikata mpaka miti ya matunda ikiwemo miti ya maembe ambayo husaidia kwa kiasi kikubwa.
Mbaya zaidi, wenzetu wameendelea kukata miti bila huruma na bila kupanda miti, lakini wameendelea kukata miti hata ile ya matunda. Sasa hivi miti ya maembe imeendelea kukatwa kweli kweli na kutengenezwa mkaa. Sasa madhara yake ni makubwa sana. Tunaona kwamba kutokuwepo na mazingira mazuri kumesababisha kukosekana kwa mvua, na nyie ni mashahidi. Mwaka huu sio mzuri sana upande wa wilaya yetu ya Magu, sio mzuri sana upande wa mkoa wetu wa Mwanza na taifa la Tanzania. Mvua hazijatokea kwa kiwango ambacho tulitarajia. Tulilima mazao kwa wingi, mashamba makubwa kwa kutumia matrekta ambayo tuliletewa na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini mvua hazikutokea. Na siku ya mwisho mazao yetu yameharibika vibaya sana, kwa sababu mvua imekuwa adimu, lakini ni matokeo ya uharibifu mkubwa sana wa mazingira.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Kuni Smart, Bernard Makachia, amesema taka kavu limekuwa tatizo sugu katika jamii, hivyo ameamua kuzichakata taka hizi ili kupata mkaa mbadala utakaotumiwa kwa matumizi yote yanayohitaji nishati ya mkaa, na hapa anaeleza maana halisi ya Kuni Smart.
KUNI Smart ni kiwanda ambacho kinatengeneza mkaa mbadala kutokana na taka kavu. Tumekianzisha hapa katika wilaya ya Magu, Kisesa, kijiji cha Igudija, kwa sababu pia ni karibu sana na soko ambalo linazalisha taka kwa wingi. Hii taka imekuwa kero kwa wakazi wa hapa, na tukaona kwamba tutaweza tukawa na mchango mkubwa sana wa kubadili lile taka liwe nishati. Na nishati tunayoitengeneza ni nishati kama hii niliyoshika hapa mkononi ambayo ni mkaa mbadala. Huu mkaa mbadala una sifa ya kuwaka kwa muda zaidi kuliko mkaa wa kawaida. In fact unawaka mara 3 mpaka 4 kuzidi mkaa wa kawaida. Ni kumaanisha kwamba huu mkaa tumeuita bandika bandua, kwa maana ya kwamba unatumia mkaa mdogo kupika chakula kingi. Ni fursa kwa watu wa Magu, ni fursa kwa watu wa Kisesa, ni fursa kwa watu wa kijiji cha Igudija, kwa sababu taka zinapatikana kote kote na tunatumia taka kavu zote, iwe ni taka ya mimea, iwe ni taka ya misitu, iwe ni taka zingine ambazo tunazizalisha nyumbani, iwe ni taka ambazo tunazizalisha sokoni. Hizi taka zote zinaweza kutengenezwa na ziwe mkaa mbadala ambao utatusaidia sana, sio tu katika kuhifadhi mazingira, lakini pia kupata nishati yenye bei nafuu ambayo inaweza ikapika chakula kwa muda mrefu.
Kiwanda hiki hadi siku hii ya uzinduzi kimeweza kuzalisha tani 15 za mkaa mbadala, ambao kuanzia leo mkaa huu utapatikana kwa bei ya shilingi 700 kwa kilo, ingawa ipo changamoto ya maji katika kata hii ya Kisesa ambayo imetajwa kama changamoto kubwa katika uendeshaji wa kiwanda hiki.
Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa mfano kama hapa Kisesa ni changamoto ya maji. Kwa kweli Kisesa ni eneo ambalo upatikanaji wa maji ni shida sana na tunatumia maji mengi, so imekuwa inanibidi kwenda kuchota maji kisimani ili niweze kuleta kuendeshea shughuli zetu za kiwandani. So hili tatizo la maji likiweza kusuluhishwa itatusaidia pakubwa sana. Mazoea yana shida yake. Watu wamezoea mkaa wa kawaida na unapatikana kwa urahisi. Unaona kwamba hichi ndio kiwanda pekee eneo hili, kwa hivyo it will take some time, itachukua muda kidogo ili watu waweze kufahamu. Tunaamini kwamba kupitia tukio hili la leo watu wengi watakuja kufahamu kwamba sasa huu mkaa mbadala unapatikana tena kwa bei rahisi sana.
Uchakataji huu wa kuigeuza taka kavu kuwa mkaa mbadala umeungwa mkono na serikali, kwani utasaidia kuyaweka mazingira safi na hata kuipunguzia wilaya gharama za ukusanyaji wa taka hizo na kuzipeleka kwenye maeneo husika, yaani dampo, kama anavyobainisha kaimu afisa mazingira wa wilaya ya Magu.
Kwa mwezi tunatengeza taka kiasi cha tani 90, lakini tani ambazo kwa huyu ndugu yetu atatusaidia kuziokoa tutakapompa ushirikiano akazikusanya zote ni tani takribani 75 tani 75 ataziokoa. Ina maana sisi tutakazohusika nazo ni tani kama 15 ambazo zitakuwa ni vitu vya plastiki na kuni kuni na vitu vingine ambavyo haviwezi kuchomeka.